Moja kwa moja mtazamaji, kutoka umbali wa kilomita 279 hapa ni Kilosa mkoani Morogoro. Nipo ndani ya mlima wenye urefu wa mita 690 kutoka usawa wa bahari, mahali ambapo mtazamaji, yapo mahandaki ambayo treni yetu ya umeme itapita chini ya mlima huu, na kama ambavyo unashuhudia, nipo tayari katika handaki namba 2 lenye urefu wa kilomita 1 na mita 31. Na tunaambiwa mtazamaji, kama ambavyo unaona nimekalia reli hapo unapopaona mtazamaji, ni kwamba tayari reli imekwisha tandikwa katika handaki letu hili namba 2. Handaki hili kama nilivyokuambia lina urefu wa kilomita 1 na mita 31. Na mataruma hayo unayoyaona humu ndani mtazamaji, yametumika mataruma 1719 yamewekwa ndani ya handaki hili. Tutakuja kufahamu mengi hapa mtazamaji, lakini nakwenda kuungana na mhandisi ambaye anasimamia njia katika ujenzi wa mahandaki haya. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Hii ni taarifa ya habari kutoka TRC Reli TV. Mtazamaji wa TRC Reli TV, taarifa yetu ya habari ipo inaendelea hivi sasa kama nilivyokujuza, na nilikwambia nitakuwa na injinia, na injinia huyu atakwenda kujitambulisha, atuambie ni nani yeye. Karibu sana injinia.
Naitwa Elia Ayubu Antora, ni railway inspector au mkaguzi wa kazi zote za reli katika mradi huu wa Lot 2.
Tuambie kazi imeendaje endaje mpaka tumefikia hatua hii tunashuhudia sasa reli inatandikwa ndani ya handaki letu namba 2. Kazi ilikuwaje injinia?
Kwa kweli ni historia kwa nchi yetu, ni kwa sababu ndio sehemu ya kwanza kabisa kutandika reli kwa maana ya kwamba kwa mandaki manne ambayo tunayo, hii ndio handaki la kwanza kutandika reli, na kama unavyoona tumeshaweka tabaka la kwanza la kokoto na tumeweka mataruma yetu, tumetandika reli na tukafunga vifungio. Kwa hiyo kinachokuja kufuata hapa, tutaweka tabaka la pili, tutachomelea reli na tutafanya mambo mengine ambayo yatakuja, then tutaendelea kuunganisha sehemu zingine ambazo zimebaki. Yes.
Mtazamaji, pale mwanzo niligusia kuhusiana na mataruma yaliyopangwa katika handaki hili namba 2 kwamba ni mataruma yapatayo 1719 hivi. Sasa injinia atusaidie hapa injinia, ubora wa mataruma ya Loti 1 ama kipande cha kwanza cha Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida, kuna utofauti wowote?
Ndugu mtangazaji, hakuna utofauti wowote katika ubora wa mataruma haya. Yote yana ubora ule ule, sema unakuta tu kuna utofauti kidogo wa uzito, ingawa bado iko ndani ya uzito unaotakiwa.
Sawa sawa.
Kwa mfano, kwa mataruma ambayo tumeyazalisha kwenye kiwanda chetu cha Kilosa kidogo ni mazito kwa sababu ya kokoto tuliyoitumia ina density kubwa au uzito mkubwa. Kwa hiyo ndio maana yanaonekana ni mazito zaidi ya yale ya sehemu zingine.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, taruma hili moja ambalo tunaliona hapa lina uzito wa kilo ngapi
Kwa mataruma tuliyotumia hapa yana uzito kuanzia kilo 360 mpaka 400. Kuna utofauti wa uzito wa mataruma haya ni kwa sababu ya aina ya kokoto tunayoitumia. Kwa kokoto tunazotumia katika mradi huu ni kidogo ni nzito au tunasema na density kubwa kidogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta taruma lake lina uzito mkubwa kulinganisha na sehemu zingine, ingawa uzito wake bado uko ndani ya ile standard ambayo tunataka inatakiwa.
inatakiwa?
Yes.
Kwa hiyo taruma hili bwana lina kilo 400.
Na kilo 400.
Kazi inakwenda ambao ni sawa na mifuko mingapi ya saruji?
Taruma moja linatumia mifuko mitatu ya saruji. Ndio mtangazaji.
Mifuko mitatu ya saruji.
Ndio.
Na mtazamaji, nikukumbushe, Mheshimiwa Rais amekuwa akigusia sana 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 Watanzania kuwekeza katika viwanda. Sasa imagine kwa ambao wamejenga viwanda vya kutengeneza saruji wamepata faida kiasi gani kupitia mradi huu mkubwa wa kihistoria kwenye taifa letu la Tanzania. Injinia, baada ya hapa sasa nini kinachofuata? Tuko ndani ya handaki hapa tunaona, lakini nini kinachofuata baada ya hapa?
Kama unavyoona tayari tumeshaweka tabaka la kwanza, tumeweka mataruma, tumeweka reli. Hatua inayofuata tutachomelea reli. Hiyo ndio hatua inayofuata. Baada ya kuchomelea, yani kuunganisha reli zote, tutaweka tabaka la pili la kokoto. Kwa lugha ya kireli tunaziita ballast. Baada ya kuweka tabaka la pili tutafanya kitu inaitwa tamping. Tutashindilia kokoto chini ya mataruma ili kuimarisha njia yetu ya reli tayari kwa kutumika.
Aha, pengine ungetusaidia injinia kwa faida ya mtazamaji, kwa nini tunaichomelea reli?
Tunaichomelea reli kwa sababu hizi reli zinakuja ikiwa vipande vipande, huwezi kuibeba ikiwa ndefu kwa urefu ule ambao tunautaka wa njia nzima ya reli. Kwa hiyo tunaleta ikiwa vipande vipande. Reli moja kama unavyoziona hapa ina urefu wa mita 18. Kwa hiyo tunazichomelea hizi kuziunganisha ipatikane reli ya muunganiko mmoja.
Iliyonyooka moja.
Na uzuri wa reli yetu hii iko katika viwango vya kimataifa, kwa maana ya kwamba tutachomelea kila maungio ya reli. Hatutafanya kama, haitakuwa kama reli ya zamani ilivyokuwa ambayo kuna maungio, kuna sehemu ambayo wameweka bolt, lakini hapa tutaunga njia nzima. Kwa hiyo hata treni itakapokuwa inapita hautasikia mtikisiko wowote, kwa sababu njia nzima imechomelewa. Reli moja inaonekana kama moja, kwa hiyo hakuna mtikisiko wowote utakapokuwepo.
Engineer, nakushukuru sana bwana.
Asante sana Bwana Beni.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba treni yetu ya umeme itakuwa inapita ndani ya handaki hili unaloliona. Ukiangalia mpaka mwisho kule huwezi kumaliza. Lakini ni kwamba ndani ya handaki hili unaloliona ndio treni yetu ya umeme itakuwa ikipita hapa. Ikitoka Dodoma inakwenda Dar es Salaam, ikitoka Dar es Salaam inakwenda Dodoma na Mwanza. Hakika Tanzania mpya inakuja. Mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala. Sasa nikitoka hapa na kwenda kuungana na Injinia Kadashi. Yeye atakwenda kutuonesha daraja lenye urefu wa mita 480 ambalo baada ya kutoka tu kwenye ile handaki, treni yetu inakwenda kupita kwenye daraja kuvuka mto Mkondoa. Naitwa Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV habari. Mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba tutakwenda kuliona daraja lenye urefu wa mita 480 ambalo litaivusha treni yetu ya umeme mara baada ya kutoka katika handaki lile kama ambavyo unaliona, na daraja lenyewe ndio hili hapa kama ambavyo unaliona. Na daraja hili limejengwa kwa sababu moja tu, ni kuivusha reli yetu kuvuka katika mto Mkondoa, mto ambao umekuwa na athari kubwa sana kwa reli yetu ya zamani. Na hata ukiangalia kwa sasa utaona mto maji yameanza kuja kwa sasa, na nguzo zile ziko ndani ya maji zimejengwa kwa uimara mkubwa sana, na hatimaye mambo ni mazuri. Sasa nakwenda kuungana na mhandisi Kadashi ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia ujenzi katika kipande hiki cha pili cha ujenzi kinachoanzia Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida, lakini hasa hasa mahandaki pamoja na madaraja. Karibu sana mtazamaji, tumsikilize.
Kama unavyoona hili ndo daraja letu refu kwa maana ya kipande cha pili Morogoro kuelekea Makutupora. Na unaona huu ndo mto unaitwa mto Mkondoa. Ni mto mkubwa sana unaochukua maji kutoka Dodoma, Babati, baadhi ya maji yanatoka sehemu za Iringa. Ni mto mkubwa na ni mpana, na daraja letu hili lina uwezo wa kupitisha kama unavyoona maji yote. Ni daraja ambalo lina urefu wa takribani mita 480. Mpaka sasa ujenzi ulipofikia, kwanza kabisa daraja letu lina nguzo 15 kwa maana ya abutment 2 na vile vile lina piers 13. Mpaka sasa mkandarasi ameshafikia, ameshajenga tayari nguzo 11. Kwa maana bado tuna nguzo 4 ambazo ziko kwenye hatua ya mwisho. Unavyoona mbele yako ile ndo handaki namba 2. Maanake treni yetu itakuwa inatoka handaki namba 2 itadaka daraja hili. Ndio mtangazaji, baada ya kudaka daraja hili itapita hapa kuelekea, itadaka njia nyingine hii ya reli kuelekea daraja. Kuna handaki mbele yetu, kuna handaki namba 3 na handaki namba 4 kuelekea Makutupora. Mabadiliko mengine kama unavyoona kwenye daraja letu, tayari mkandarasi kashaweka steel girders ambazo tayari ameshaweka jumla ya steel girders 8 na jumla daraja letu itakuwa na steel girders 13. Baada ya uwekaji wa steel girders, kazi ambayo tayari imeshaanza upande ambao tayari steel girders zimeshawekwa ni kazi ya uwekaji wa deck slab ambao na yenyewe tayari iko kwenye hatua nzuri kama unavyoona mtangazaji. Kipande chote ambacho Tayari nguzo zetu kwa maana ya piers zimeshaisha tayari na mkandarasi kashaweka steel girders. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaendelea kwa haraka zaidi mpaka sasa hivi. Kwa mujibu wa mkandarasi daraja hili linatakiwa limeshakamilika mwisho wa mwezi wa 4.
Kwa maelezo ya mhandisi Kadashi, ni wazi kwamba reli yetu ya SGR, reli inayotumia umeme mtazamaji, kusumbuliwa tena na mto huu Mkondoa itakuwa ni historia kabisa, kwa sababu daraja hili lenye urefu wa mita 480 limejengwa kwa ustadi wa hali ya juu sana mtazamaji, na ndiyo daraja refu kwa kipande cha Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Hapana shaka mambo yanakwenda vizuri mtazamaji. Nikushukuru sana. Nikiripoti kutoka pembeni ya mto Mkondoa, pembeni ya daraja refu la SGR, nyuma ya handaki, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.